Upande gani kama wana wa Mungu kuhusu hii chapa ya 666 inapoingia katika ulimwengu? Maana ulimwengu huu umejawa na uovu, umejawa na mambo yasiyompendeza Mungu, na hiyo ndiyo ishara ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana hatarudi kabla watu hawajaingia katika kuwekwa ile chapa ya 666. Lakini kama sisi wana wa Mungu tutajua, Mungu ndiye anayejua jinsi tutakavyokaa na jinsi tutakavyokula na kunywa. Jina la Bwana litukuzwe. Kabla hatujajifunza mahali hapo, wacha tuombe Mungu kibali. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, ninaliinua jina lako na hata kulitukuza kwa ajili ya siku ya leo. Baba wetu, ukaweze kunijaza Roho wako Mtakatifu ninapoenda kujifunza neno hili pamoja na wapendwa watakayolitazama. Baba, likaweze kuwa neno la ufunuo juu ya maisha yetu, likaweze kuwa neno la ufunuo kusudi Baba, ile nambari 666 itakaposhuka, wana wako wakaweze kuwa wamelifahamu neno hili, ili kusudi wawe na hekima na subira ya kukungoja we Mfalme. Asante Mwokozi, maana unastahili. Katika jina la Yesu nashukuru, amen. Neno tunaenda kujifunza neno katika Ufunuo mlango ni wa 13 mstari ni wa 16, nayo inasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani neno linatuambia katika Ufunuo 16 13 mstari wa 16 kuwa naye awafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani hizi vitu ambavyo Bwana alinena juu ya mtumishi wake Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo, alinena habari hizi kwa ajili ya mpinga Kristo ambaye ameinuka, ambaye ameshuka kwa upesi, ndiye anayekuja kupatilisha nchi, ambaye anakuja kusema kama haujatiwa ile chapa. Ndiposa unaona wanaanza kutuambia kuna huduma ambavyo vitambulisho vinakuja vya kielektroniki ambavyo vitakuwa vinafanya, vinaweka tada ya serikali, vinaweka siri ya serikali, lakini sio hivyo, bali ni kukuja kutimiza lile neno ambayo tunaambiwa tutawekwa katika mkono wa kuume au vipaji vya nyuso zetu. Jina la Bwana litukuzwe. Tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Jina la Bwana litukuzwe. Ati tena hakuna kuuza wala kununua kwa mtu ambaye hatakuwa amewekwa ile chapa. Ndiposa unaona hata zile vitambulisho zinazoletwa saizi zitakuwa zinasema kama hauna hicho kitambulisho hautaingia katika ofisi iliyo ya serikali, hautahudumiwa na serikali, kwa sababu hiyo ndio mmoja wapo wa ishara ya hizo vitu ambayo ni namba ya 666, ni namba ya huyo mnyama ambaye ni jina la huyo mnyama na hesabu ya huyo mnyama inajulikana. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 18 inasema hivi: hapo ndipo penye hekima na yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na Hesabu yake ni 666. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani kumbe hesabu ya huyo, hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili, yaani yule mtakatifu aliye mwenye hekima na akili, yeye ndiye atakaye hesabu hiyo hesabu, maana ni hesabu ya kibinadamu, lakini ni hesabu ya uovu, na hiyo ndiyo machukizo ambaye itamchukiza Mungu, naye Mungu atakasirika, naye ataadhibu ulimwengu, kwa sababu tukikubali kuingia katika hiyo chapa, tumeingia katika ibada ya kuabudu sanamu, tumeingia katika ibada ya kumchukiza Mungu, tutakuwa tumeingia ibada ambaye haimpendezi Mungu, kwa sababu tutakuwa tumeingia katika hesabu ya yule mnyama ambaye ni shetani anayekuja kuharibu nchi na kupomoa nchi na kuharibu mema ambaye ni mtakatifu alipewa. Lakini neno likatuambia kuwa hapo ndipo kuna hesabu, hapo ndipo penye hekima. Maana ukiwa na akili na hekima utajaliwa, utajua na utafahamu neno hili, utalifahamu kuwa je, hiyo ndiyo nambari 666 ambaye Bwana alinena juu yake, na hiyo nambari hiyo ni ya mnyama ambaye ni watu wanaabudu shetani. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe huu ambapo Mungu ametujalia siku ya leo, tukaweze kuwa na hekima na subira ya kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Maana neno katika Ufunuo 17 inasema hapo ndipo penye subira ya mtakatifu, ili kusudi huyo mtakatifu akingoja Kristo Yesu atamuona yeye na hata hangaika, hata fadhaika, kwa sababu Bwana anajua yule ambaye hatatiwa ile chapa ataweza kushinda na tarithi na Bwana wetu Yesu Kristo uzima ulio wa milele. Bwana wa amani awabariki na watende mema. Katika channel hii mkazidi kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na marafiki na wapendwa wengine ambao hawajauona ujumbe huu, share nao ili kusudi ukaweze kuwa baraka juu ya maisha yao. Bwana wa amani awabariki na watende mema. Amen.